Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani Joe Biden atumia siku nzima ya jana Alhamisi kutia saini amri kadhaa za kiutendaji. Uingereza yafungia wasafiri kutoka Tanzania na DRC kuingia nchini kwake katika hali ya kukabiliana na COVID-19. Jamhuri ya Afrika ya Kati yatangaza hali ya dharura kufuatia ghasia zilizozuka nchini mwake. Haujambo, hii ni Duniani Leo, matangazo ya Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA. Ni matumaini yangu kwamba umekuwa na siku tulivu. Mimi hapa ni Mary Mgawe na utakuwa nami kwa dakika 30 zijazo. Tunaanza na taarifa hapa Marekani kwamba Rais wa Marekani Joe Biden ametumia siku nzima jana Alhamisi kutia saini amri kadhaa za kiutendaji kushughulikia jinsi ya kukabiliana na janga la virusi vya korona ambalo limewaathiri zaidi watu hapa nchini Marekani kuliko sehemu nyingine yoyote duniani. Marekani ina zaidi ya kesi milioni 24 za COVID-19 kati ya kesi milioni 97 kote ulimwenguni. Tuitazame taarifa hii inayosimuliwa hapa na Khadija Riami.
Thank you.
Rais wa Marekani Joe Biden ametumia siku nzima ya jana Alhamisi akitia saini amri kadhaa za kiutendaji ambazo zinazungumzia janga la virusi vya korona ambalo limewaathiri watu hapa nchini Marekani kuliko sehemu nyingine yoyote duniani. Marekani ina kesi zaidi ya milioni 24 kati ya kesi milioni 97 za maambukizi ulimwenguni. Moja ya amri za Biden itakuwa ni kuongeza idadi ya sindano ambapo wafamasia wamegundua kuwa itaruhusu kutoa dozi za ziada za chanjo kutoka kwenye vichupa vya dawa za chanjo. Kuundwa kwa bodi inayojulikana kama kupima virusi ni matokeo ya amri nyingine ya kiutendaji. Lengo la bodi mpya ni kuongeza upimaji wa COVID. Wamarekani wengi bado wanajitahidi kujaribu kupata fursa ya kwenda kupimwa. Amri nyingine ya kiutendaji ya Biden ni kuamuru watu kuvaa barakoa ndani ya usafiri wa umma wa mabasi na treni na pia kwenye viwanja vya ndege na ndani ya ndege. Kuvaa barakoa kumetajwa kuwa ni jambo rahisi, lakini ufanisi wake unapunguza kasi ya kusambaa kwa virusi. Kwa kuongezea, upimaji unaohitajika unaposafiri kwa ndege kwa wasafiri wanaokuja Marekani watakuwa katika karantini mara wanapowasili nchini.
We're instituting now a new measure for individuals flying into the United States.
Tunapitisha hivi sasa hatua mpya kwa watu wanaosafiri kwa ndege kuingia nchini Marekani kutoka nchi nyingine na kuongezea kuvaa barakoa. Kila mtu anayesafiri kwa ndege kuja Marekani atahitaji kupimwa kabla ya kupanda ndege, kabla ya kuondoka, na akifika Marekani atakaa katika karantini.
Juhudi za chanjo zilikumbwa na matatizo kadhaa, hata hivyo, ikiwemo vikwazo vya usafiri, urasimu na habari za msingi kuhusu chanjo, ambapo imepelekea wakati watu wote nchini Marekani kufutiwa ahadi ya kwenda kupatiwa chanjo.
If we get 70 to 85% of the country vaccinated,
Kama tukipata asilimia 75 mpaka 85 ya watu kupatiwa chanjo katika nchi, tuseme ifikapo mwisho wa majira ya joto, ninaamini ifikapo wakati wa kuanza kwa majira ya baridi, tutakuwa tunaelekea katika hali ya kawaida.
Biden alitarajiwa kutia saini amri mbili za kiutendaji hivi leo zinazolenga kuharakisha utoaji wa fedha zinazohusu janga la COVID, ikiwa ni ahueni kwa familia zenye shida na kuongeza msaada wa chakula kwa watoto ambao kwa kawaida hutegemea chakula katika shule kama chanzo chao kikuu cha lishe. Biden amependekeza kiasi cha dola trilioni 1.9 kwa ajili ya msaada huo wa kifedha, akitumia amri mbili za kiutendaji kujaribu kupunguza mzigo mkubwa kwa watu wakati sheria hiyo inajadiliwa katika bunge. Amefanya mapambano ya janga hili ni lengo la kwanza kabisa la utawala wake mpya. Khadija Riami, VOA, Washington.
Maoni tofauti yanaendelea kumiminika baada ya Uingereza kufungia wasafiri kutoka Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuingia nchini kwake kuanzia leo kwa ajili ya kuzuia kuenea kwa maambukizi ya aina mpya ya virusi vya korona vilivyoanzia Afrika Kusini. Mapema mwezi huu abiria kutoka nchi nyingine 11 za ukanda wa Afrika Kusini zilizuiwa kuingia Uingereza kwa sababu kama hizo. Kituo cha Afrika cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa CDC Alhamisi kilisema idadi ya vifo kutokana na COVID-19 katika bara hilo sasa ni asilimia 2.5, ikiwa imevuka kiwango cha dunia cha asilimia 2.2. Imeorodhesha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo miongoni mwa nchi nyingine 21 za Afrika ikiwa na kiwango cha vifo kwa 3%. Serikali ya Tanzania iliacha kutoa maelezo yoyote ya maambukizi wala vifo itokanavyo na COVID-19. Mwezi Juni mwaka jana, Rais wa Tanzania John Magufuli alitangaza kwamba nchi hiyo haikuwa na maambukizi ya korona tena, hatua ambayo Shirika la Afya Ulimwenguni WHO ilisema inazusha wasiwasi kuhusu mkakati wa Tanzania dhidi ya COVID-19. Tutupie jicho habari nyingine. Mamlaka katika mji mkuu wa Rwanda huko Kigali zimeanza kusambaza chakula kwa familia zilizoathiriwa na amri ya kutotoka nje kwa siku 15 kwa ajili ya kuzuia kueneza maambukizi ya virusi vya korona iliyoanza Jumanne iliyopita. Matembezi yoyote nje ya nyumba ya raia wa eneo hilo yanahitaji kupata kibali cha polisi, isipokuwa kwa wale tu wanaotoa huduma za msingi. Familia 3,000 zimechaguliwa kuwa zipo katika hali ngumu. Mji huo una takriban watu milioni 1. Kumekuwa na wasiwasi kwamba maelfu ya watu ya wakazi wanaokabiliwa na njaa wakati wa kipindi hichi cha utekelezaji wa amri ya kutotoka nje. Hata hivyo, maafisa wa Rwanda wamehakikisha kwamba chakula kitawafikia watu wenye hali ngumu zaidi pamoja na magonjwa na wagonjwa wa COVID-19 wanaotibiwa majumbani. Chakula kinasambazwa na wafanyakazi wa kujitolea ambao wamepimwa na hawana COVID-19 kabla ya programu kuanza, maafisa wa mji wameeleza. Alhamisi, Rwanda iliripoti vifo 9 kutokana na ugonjwa huo, ikiwa ni kiwango kikubwa kwa siku, wakati kukiwa na kesi mpya 310. Namna katika habari nyingine, nchi za Kenya, Botswana, Zambia na Gambia zimegundua aina mpya ya virusi vinavyosababisha COVID-19 vilivyogundulika Afrika Kusini mwaka jana, Shirika la Afya Ulimwenguni limeripoti. Mkurugenzi mkuu wa WHO katika eneo hilo, Matshidiso Moeti, ameelezea kuenea kwa maambukizi hayo kwa watu kote katika bara la Afrika. Katika mkutano na waandishi wa habari kwa njia ya mtandao, mkurugenzi huyo alisema kuwa programu ya WHO ya COVAX ina mpango kusambaza dozi milioni 600 za chanjo ya COVID-19 Afrika ifikapo mwishoni mwa mwaka 2021. Pia ameelezea kuwa wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya korona lina nguvu kuliko la kwanza, kukiwa na watu milioni 3.3 walioathiriwa tangu kuanza kwa janga hili. Afrika Kusini ni nchi iliyoathiriwa vibaya na janga la korona katika bara la Afrika.
Africa is facing a second wave.
Afrika inakabiliwa na wimbi la pili la COVID-19 kukiwa na watu zaidi ya milioni 3.3 walioathiriwa na vifo 81,000. Kwa hiyo janga la kwanza lililoshika kasi mwezi Julai liliongezeka mwezi Disemba na sasa kesi zinaendelea kuongezeka kwa kasi zaidi.
Na jopo la watafiti kutoka vyuo vikuu vitatu vya Afrika Kusini wanafanya kazi kwa pamoja na Taasisi ya Taifa ya Magonjwa ya Kuambukiza wamegundua kwamba chanjo inayotumika sasa inaweza kuwa haifanyi kazi vizuri dhidi ya wimbi jipya la maambukizo. Tukitoka katika taarifa hizo za COVID-19, tuangalie huko Jamhuri ya Afrika ya Kati. CAR imetangaza hali ya dharura wakati jeshi na vikosi vya Umoja wa Mataifa vikijaribu kupambana na makundi ya waasi yanayotaka kuipindua serikali. Wapiganaji wanaopinga serikali ambao sasa wanadhibiti theluthi mbili ya nchi wamezingira mji mkuu Bangui. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa huko CAR ulionya kwamba nchi hiyo iko katika hatari kubwa. Waasi wanapinga kuchaguliwa tena kwa Rais Faustin Archange Touadera mwezi uliopita. Maafisa wa usalama wamemshutumu rais wa zamani Francois Bozize aliyezuia kugombea katika uchaguzi wa Disemba 27 kutokana na ghasia hizo. Bwana Bozize aliyeingia madarakani mwaka 2003 kabla ya kutimuliwa mwaka 2013 amekanusha shutuma hizo. Takriban raia 60,000 wamekimbia nchi hiyo kutokana na mapigano ya hivi karibuni. Wakati hayo yanajiri huko, habari nyingine huko Tunisia, vijana wa nchi hiyo wanaendelea na maandamano kudai kuachiliwa huru kwa karibu vijana 1,000 wanaoshikiliwa na polisi katika miji mbalimbali ya nchi hiyo. Vijana hayo wanaandamana pia kulalamika dhidi ya jinsi serikali inavyoshughulikia tatizo la kijamii linaloendelea hivi sasa kutokana na ughali wa maisha na ukosefu wa ajira. Kwa upande mwingine, kina mama katika mji mkuu wa Tunis wameelezea hasira zao kutokana na kukamatwa kiholela watoto wao na ghasia zinazotokea wakati wa usiku. Maandamano yaliyoanza tangu Januari 14 yanafanyika kila siku licha ya hatua kali zilizotangazwa na serikali za kupambana na wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya korona, ikiwa pia ni pamoja na marufuku ya kufanya maandamano.
Mkuu wa Baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel ametaka Rais wa Russia Vladimir Putin kumwachilia huru mara moja mwanaharakati wa upinzani Alexei Navalny. Michel ametoa agizo hilo katika mazungumzo ya simu na Rais Putin leo Ijumaa. Umoja wa Ulaya umelaani jaribio la kutaka kumuua Navalny mwaka jana na kukamatwa kwake aliporejea Russia baada ya kupata matibabu nchini Uingereza. Michel ameambia Putin kwamba ataanzisha mjadala wa kimkakati kuhusu uhusiano wa Umoja wa Ulaya na Russia atakapoitisha kikao cha viongozi wa nchi zote 27 za umoja huo mnamo mwezi Machi. Washirika wa Navalny wamepanga kufanya maandamano katika miji mbalimbali ya Russia kesho Jumamosi kutaka achiliwe huru. Navalny alikamatwa aliporejea nchini humo baada ya kupata matibabu kutokana na jaribio la kumuua kwa sumu. Familia za watu 62 waliokufa katika ajali ya ndege nchini Indonesia wameandaa hafla ya kuomboleza jamaa zao kwenye sehemu ya tukio, huku uchunguzi ukiendelea kubaini kilichosababisha ajali hiyo iliyotokea dakika chache baada ya ndege kupaa. Kulingana na msemaji wa jeshi la majini nchini Indonesia Julius Wijojono, hafla hiyo ya maombi na kuweka maua imefanyika baharini mahali ndege hiyo ilianguka. Imefanyika wakati maafisa wa uokoaji wamesitisha shughuli hiyo baada ya siku 13 za kutafuta manusura. Maafisa wametambua maiti za watu 43 mpaka sasa. Baadhi ya sehemu za ndege hiyo ya shirika la Sriwijaya SJ 182 zimepatikana. Kundi la kigaidi la ISIS limedai kuhusika katika mashambulizi mawili ya mabomu ya kujitoa muhanga katikati mwa Baghdad jana Alhamisi. Shambulizi hilo lililotokea ndani ya soko lenye idadi kubwa ya watu liliua watu 32 na kujeruhi wengine 110. Limetajwa kuwa shambulizi baya zaidi kuwahi kutokea katika muda wa miaka mitatu. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Ndani, mshambulizi wa kwanza alijifanya kuwa mgonjwa na kuvutia Wasamaria wema kumsaidia, na baada ya watu wengi kukusanyika mahali hapo alilipua bomu alilokuwa amevaa. Shambulizi la pili lilitokea pale watu walipokimbilia mahali hapo kuwasaidia waliokuwa wamejeruhiwa. Shambulizi hilo ni la hivi karibuni kutokea Baghdad tangu Januari mwaka 2018. Umoja wa Ulaya umetaka watu wa umoja huo kusitisha safari zisizo za lazima na kuonya kwamba huenda hatua kali zikachukuliwa kuhusu usafiri katika juhudi za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Mkuu wa tume ya umoja huo Ursula von der Leyen ameambia waandishi wa habari kwamba hali ya afya katika Umoja wa Ulaya ni mbaya sana kutokana na kusambaa kwa kasi kwa aina mpya ya virusi vya korona Ulaya. Matamshi yake yamejiri baada ya kikao cha saa 4 kwa njia ya video na viongozi wa mataifa 27 ya umoja huo.
Indeed, across Europe, the health situation remains very serious.
Von der Leyen amesisitiza kwamba nchi hizo zisifunge mipaka ili kuhakikisha kwamba shughuli za biashara na usafiri zinaendelea.
And yes, there is reason for hope because of the vaccines, but
Na maelfu ya watu wameandamana katika mji mkuu wa Kathmandu nchini Nepal kulalamika uamuzi wa waziri mkuu kuvunja bunge la nchi hiyo mwishoni mwa mwaka uliopita. Waziri Mkuu KP Oli alivunja bunge la Nepal Desemba tarehe 20 baada ya kile alichosema kama kuwepo migogoro ya ndani ya chama chake kinachotawala cha kikomunisti na ukosefu wa umoja wa kisiasa. Hatua hiyo imesababisha hasira kubwa kati ya raia wa Nepal wanaosema ilikiuka katiba. Viongozi wenzake katika chama chake na wale wa upinzani wamemlaumu kwa kuvuruga serikali yenye utulivu wakati kuna janga la virusi vya korona linalosumbua nchi hiyo kiuchumi. Mahakama inasikiliza kesi ya kupinga hatua hiyo.
Hayo ndio yale yaliyojiri katika habari nyingine kote ulimwenguni. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com ambako kule utakutana na habari nyingine. Tuna kipindi cha televisheni cha Washington Bureau, pia usikose kukitazama, kinaletwa kwako naye Sunday Shomari. Lakini vile vile tunayo makala ya afya, usikose kuitazama naye Mkamiti Kibayasi. Lakini tuna matangazo pia vile vile ya Red Carpet, Zulia Jekundu, ambapo vile vile Harrison Kamau anakuwa na kipindi hicho. Angalia mtandao wetu utapata habari kemkem. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiondoke kando ya televisheni yako.
Kundu la VOA. On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices with me, Heidi Adams Fitzpatrick. And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Kwa kweli mtazamaji uliyejiunga nasi hivi sasa, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na tuko katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya. Rais Roch Kabore wa Burkina Faso amemteua waziri wa maridhiano ya kitaifa kama sehemu ya ahadi yake ya kukomesha ugomvi wa kikabila na migogoro ya kisiasa iliyochochea ugaidi nchini mwake. Lakini wachambuzi wanasema kuweza kukamilisha ama kumaliza mivutano ya kijadi kuhusiana na umiliki wa ardhi na nguvu za kisiasa kati ya kabila la wanaoshikilia madaraka la Mosi na wale wa Fulani wanaotajwa mara nyingi kuwa ni magaidi haitokuwa jambo rahisi. Mwandishi wa Sauti ya Amerika kutoka mjini Ouagadougou, Henry Wilkins, ametutayarishia ripoti hii inayosimuliwa hapa na Sunday Shomari.
Watu wa kabila la Fulani ni wafugaji wanaohamahama kupitia kanda zima la Sahel huko Afrika Magharibi, ikiwa ni pamoja na maeneo ya kaskazini ya Burkina Faso ambako wanamgambo wa Kiislamu wameweza kujenga ngome yao mnamo miaka 10 iliyopita. Makundi ya kutetea haki za binadamu yanasema kwamba kwa vile wanamgambo wanawaandikisha watu wasioridhika na hali ya maisha huko, hasa miongoni mwa Wafulani, ndio mara nyingi wanachukuliwa kuwa ni magaidi na kukabiliwa na unyanyasaji au hata mauaji. Dauda Diallo, mkuu wa kundi la kutetea haki la Burkinabe la CISC linalotetea dhidi ya hali ya watu kutohukumiwa, anasema hali iko mbaya.
Nous sommes dans un
Hii leo tuko katika hali ambayo baadhi ya watu wanadhani wao ni Waburkinabe bora zaidi kuliko wengine. Wanafikiri wanaweza kufanya lolote pamoja na kuwaua jirani zao bila ya kuchukuliwa hatua.
Wizara ya mambo ya nje ya Marekani mwaka jana ilitoa ripoti inayoihusisha serikali katika unyanyasaji, mauaji ya kiholela na ghasia dhidi ya makabila ya wachache. Mwezi Septemba mwaka jana, vijana watatu wa Kifulani wanasema kundi la wanamgambo waliopewa mafunzo na serikali liliwashambulia walipokuwa wanakwenda shule.
Ils ont dit les Peuls n'a qu'à descendre.
Walisema ni Wafulani pekee wanaobidi kushuka kutoka kwenye basi. Halafu wakatuchapa na minyororo ya breki ya pikipiki. Wakatuuliza kuhusu kaka zetu wanaodai walikuwa wanaua raia wasio na hatia, na pia wakatutuhumu kwa kuwapatia magaidi habari juu ya mipango ya kijeshi.
Maombi ya VOA kupata maelezo juu ya tukio hilo kutoka kwa polisi wa jeshi la Burkina Faso hayakujibiwa bado. Makundi ya kutetea haki yanasema ubaguzi kama huo unasaidia magaidi kuwaandikisha wapiganaji zaidi, ingawa watu wa Fulani ndio wanaotaabika zaidi kutokana na mashambulio ya wanamgambo. Katika hotuba yake ya kuapishwa kwa muhula wa pili mwezi uliopita, Rais Kabore aliapa kwamba atazingatia sana juu ya maridhiano ya kitaifa.
Ces 5 dernières années, notre pays a été la cible de
Mnamo miaka 5 iliyopita, nchi yetu imekuwa ndiyo shabaha ya makundi ya kigaidi ambayo hatua zao zimehujumu juhudi zetu za maendeleo, mwelewano wetu wa kijamii na maisha yetu ya kuishi kwa pamoja.
Lakini nusu ya wakazi wa Burkina Faso ni kutoka kabila kuu la wakulima la Wamosi ambao kwa karne nyingi wamekuwa wamiliki wa ardhi na utajiri wake na hivyo kuwa na nguvu za kisiasa. Kabore ni kutoka kabila la Mosi, sawa na mawaziri wapya 18 kati ya 25 walioteuliwa kwenye serikali yake, na ni watatu tu kutoka kabila la Wafulani. Ingawa kazi haitokuwa rahisi kwa chama tawala cha Kabore, lakini kinatarajiwa kutoa mpango wa maridhiano na upatanishi mwishoni mwa mwezi huu chini ya waziri mpya wa upatanishi wa kitaifa Zephirin Diabre.
There's a tendency to the other people to say, then it's a Fulani issue. We need to educate them.
Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo. Huku sehemu kubwa ya nchi za dunia zikifunga tena shughuli za kiuchumi na maisha kutokana na wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya korona, Dubai inachukua mwelekeo mwingine wa kufungua milango yake wazi, ikidai kwamba ni sehemu ya kuvutia kutembelea isiyohitaji mtu kujiweka katika karantini licha ya kuongezeka kwa maambukizo. Sunday Shomari anasimulia.
Migahawa, hoteli na maduka makubwa yameanza biashara ya kawaida, huku picha za nyota wa michezo wa nje na watangazaji wa televisheni wanavyofurahia maisha katika vilabu vya ufukweni na kwenye baa zimejaa katika mitandao ya kijamii.
wakati mwingine zikilaumiwa nyumbani kwao. Shirika la ndege la Emirates ambalo limerejesha karibu robo tatu ya safari zake za kabla ya janga kuzuka linafanya tena kazi na ndege aina ya A380 Super Jumbo, ndege kubwa zaidi ya kibiashara ulimwenguni inayosafirisha wageni kutoka Uingereza na Russia. Dmitri Melnikov, mtalii kutoka Russia, anasema amekwenda Dubai kwa sababu ni sehemu chache za utalii zilizofunguliwa duniani.
I'm not scared because I've already have immunity.
Mimi kwa hakika sina uoga, kwani tayari mimi nina kinga.
Yeah. So I'm not scared. But if I look at people, everyone really have a mask.
Ukiangalia hapa, kila mtu anavaa barakoa na ninadhani hilo ni jambo zuri.
It's good. For example, in Moscow, not everyone, about 50% really have masks.
Ukienda Moscow, karibu nusu ya watu hawaheshimu masharti ya kujikinga wala kuvaa barakoa.
Lakini ubaya ni kwamba kufunguliwa kwa shughuli tena kusababisha kuongezeka kwa kasi ya maambukizi ya korona katika jiji hilo. Watu wanaopimwa na kupatikana na virusi hivyo kila siku imeongezeka kufikia karibu 3,000 kwenye taifa zima la Umoja wa Falme za Kiarabu lenye wakazi wasiozidi milioni 10 na kupata vifo 745 kutokana na COVID-19 tangu janga hilo lianze. Kabla ya kuondoka kwao, lazima watalii wapimwe kuweza kuingia Dubai. Na Nasser Juma bin Suleiman, mkurugenzi wa wilaya ya kihistoria Al Fahidi, anasema masharti makali yanafuatwa kupunguza uambukizaji.
قبل في السابق أيام ما في كان كورونا، كان يعني الجروبات كان
Kabla ya janga la korona, kundi la watalii 100 hadi 200 walikuwa wanafuatana na mwongoza mmoja wa watalii, lakini sasa mambo ni tofauti. Ni wageni 20 tu kwa kila mwongozaji wa watalii, huku wakiheshimu masharti ya kutokaribiana na kuvaa barakoa.
Sofia Amuch kutoka Ufaransa anasema hakuwa na wasiwasi juu ya kuongezeka kwa maambukizo huko Umoja wa Falme za Kiarabu, kwa hivyo aliamua kufika Dubai.
J'ai entendu qu'il y avait pas mal de cas, forcément, parce qu'il y a beaucoup de touristes qui arrivent à Dubaï.
Nimesikia kwamba kuna watu wengi wanaoambukizwa kwa sababu kuna watalii wengi wanaowasili Dubai.
Mais néanmoins, tout est vraiment mieux géré ici. C'est-à-dire que les personnes respectent les gestes barrières, respectent le port du masque, les distances de sécurité.
Hata hivyo, kila kitu kinaendeshwa vizuri hapa. Watu wanaheshimu masharti ya kujikinga, wanaheshimu kuvaa barakoa, kuto kukaribiana, na tunajua vizuri kwamba ni salama zaidi Dubai, ambapo kila mtu hufuata masharti yote.
Et on sait très bien qu'à Dubaï, il y a beaucoup de règles, etc. Et tout le monde les respecte.
Utalii kwa muda mrefu imekuwa tegemeo kubwa la kiuchumi la Dubai, ambao lilipokea wageni zaidi ya milioni 16 kwa mwaka 2019. Kabla ya janga hilo, lengo lilikuwa kufikia milioni 20 ifikapo mwaka 2020. Uchumi uliokuwa mseto zaidi katika Ghuba uliathiriwa vibaya na mgogoro huu. Jirani zao Abu Dhabi, ambao wana akiba kubwa ya mafuta, hawategemei sana utalii. Wamechukua njia ya kihafidhina zaidi inayohitaji karantini wakati mgeni akifika. Sunday Shomari, Sauti America, Washington. Tunaanza na michuano ya Olympic huko Japan, ambapo waziri mkuu wa nchi hiyo Yoshihide Suga aliahidi kufanikisha michezo ya Olympic yenye usalama siku ya Ijumaa baada ya ripoti za vyombo vya habari kusema kuwa serikali ya nchi hiyo ilihitimisha kwamba michuano hiyo itafutwa kwa sababu ya janga la korona. Gazeti la Times of London likinukuu vyanzo vya serikali visivyojulikana liliripoti kwamba michezo hiyo italazimika kufutwa. Lilinukuu afisa mwandamizi asiyetambuliwa wa muungano wa serikali inayotawala. Rais wa kamati ya Olimpiki ya kimataifa IOC Thomas Bach na waandaaji wa eneo hilo pia wanakanusha ripoti kwamba michuano ya Olimpiki ya Tokyo iliyoahirishwa itafutwa, sasa ikiwa imepangwa kufunguliwa Julai 23. Michezo hiyo ya Tokyo iliahirishwa miezi 10 iliyopita baada ya kuzuka kwa janga la korona, na sasa michezo hiyo inaonekana iko hatarini tena. Japan tayari imekushatuma dola za Kimarekani bilioni 25 kujiandaa kwa michezo hiyo ya Olympic, nyingi ikiwa ni pesa za umma, na inataka kutoa hapa fursa China ambayo inapaswa kuandaa michezo ya Olympic ya msimu wa baridi ya 2022 huko Beijing. Na sasa tuelekee michuano ya Ulaya 2021. Rais wa UEFA Aleksander Čeferin anafikiria ikiwa ataandaa mashindano ya Ulaya katika nchi moja msimu huu wa joto badala ya bara zima kama ilivyopangwa, kulingana na mkurugenzi mtendaji wa Bayern Munich Karl-Heinz Rummenigge. Mashindano hayo ambayo bado yana jina la Euro 2020 yamepangwa kuanza tarehe 11 Juni katika miji 12 barani Ulaya, lakini Rummenigge alisema hilo lilikuwa limekuja kabla ya kuzuka kwa janga la COVID-19. Miji itakayokuwa wenyeji inapaswa kuwa London, Glasgow, Dublin, Bilbao, Amsterdam, Copenhagen, Munich, Roma, St Petersburg, Bucharest, Budapest na Baku, na huku nusu fainali na fainali zilipangwa Wembley, London. Čeferin alisema wiki iliyopita kuwa alikuwa na matumaini mipango ya chanjo inayokwenda kwa kasi tofauti katika nchi mbalimbali itakuwa muhimu katika kufanikisha kubaki na mpango huo. Nayo timu ya Real Madrid imetangaza kuwa kocha wake mkuu Zinedine Zidane amepata maambukizi ya COVID-19 na hata kuwapo katika benchi la ufundi wakati timu yake itakapochuana na Alaves katika mechi ya La Liga siku ya Jumamosi. Wakati huo huo, timu hiyo inaona mwisho wa enzi ya Zinedine Zidane, lakini hawataki kujaza nafasi yake kama meneja hadi msimu wa joto, anasema mshauri wa mpira wa miguu wa Hispania Guillem Balague. Mabingwa hao wa Hispania waliondolewa kwa aibu kutoka kombe la Copa del Rey katika timu 32 bora na timu ya daraja la tatu ya Alcoyano siku ya Jumatano. Jarida la AS liliita moja ya kurasa za aibu katika historia ya Real Madrid. Wazo ni kuchukua uamuzi mkubwa baada ya msimu, alisema Balague. Zinedine Zidane amerudi kutoka ukingoni mara kadhaa kabla hata ya kampeni hii, lakini timu hiyo inaonekana kugonga ukuta. Kushindwa kwa bao 2-1 na Alcoyano ambao walicheza dakika 10 za mwisho za muda wa nyongeza na wachezaji 10 ilikuwa tukio la karibuni linalotia wasiwasi kwa Real. Zidane alirudi msimu uliopita na kuwaongoza kutoa taji lao la kwanza la ligi katika miaka mitatu, akiwa ameongoza kufanikiwa mara tatu mfululizo kwenye ligi ya mabingwa, taji moja la ligi, kombe la klabu bingwa duniani mara mbili na taji la UEFA Super Cup mara mbili katika kipindi chake cha kwanza. Lakini msimu huu wako nyuma ya vinara Atletico Madrid kwa pointi 4 ambao wana michezo miwili mkononi na walionekana chini ya kiwango wakati wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Na sasa tuelekee katika tennis. Paula Badosa wa Uhispania amekutwa na virusi vya korona wakati akiwa amejiweka kwenye karantini katika hoteli moja Melbourne kabla ya michuano ya Australian Open. Yeye ndiye mchezaji wa kwanza wa kike wa tennis kwenye orodha ya mashindano hayo kuthibitisha na ugonjwa huo, ikiwa ni kikwazo cha hivi karibuni cha maandalizi ya Grand Slam ya kwanza huko Melbourne. Michuano hiyo ambayo tayari imecheleweshwa kwa wiki tatu hadi Februari 8 mpaka 21 kwa janga hilo. Mlolongo wa maambukizo uliogunduliwa na mamlaka ya Australia umelazimisha wachezaji kadhaa kukaa karantini kwenye vyumba vyao vya hoteli kwa wiki mbili. Zaidi ya wachezaji na wafanyakazi 1,000 walifika Australia isiyo na virusi vya korona kwa ndege 17 za kukodisha wiki iliyopita, na kesi za kwanza ziligunduliwa kwenye ndege hizo. Washiriki wote katika ufunguzi wa michuano hiyo waliwekwa karantini wanapowasili Australia. Kesi kadhaa zilizotangazwa hapo awali zimeorodheshwa kama zisizo za kuambukiza, lakini kikosi chote kinatumia siku 14 katika karantini ya hoteli na wachezaji hawatajwi kama watu wa mawasiliano ya karibu ya kesi za kuambukiza, hivyo wanaruhusiwa kutoka nje kufanya mazoezi hadi saa 5 kwa siku kwenye eneo la usalama. Masharti hayo yamesababisha malalamiko kutoka kwa nyota kadhaa wa tenis, ikiwa ni pamoja mchezaji nambari 13 wa dunia kwa upande wa wanaume Roberto Bautista Agut, ambaye alikiambia kituo kimoja cha televisheni kwamba karantini ilikuwa kama gereza lililo na mtandao. Badosa imefikisha idadi ya kesi zilizohusishwa na mashindano ya tenis kufikia 11. Na kufikia hapo tunakamilisha michezo kwa siku ya leo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari na kuambia kwa heri kwa sasa.
Muda umekwenda kombo, tuonane Jumatatu panapo majaliwa.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are.
Hii ni Kwa Undani. Tunazungumza na mwandishi wetu Kenneth Bwire
Kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, Washington DC.